Kuongezeka kwa ukuaji wa uchumi imechangiwa na kuimarika kwa sekta ya huduma ambayo imefikia wastani wa asilimia 9.9 mwaka wa 2023 kutoka asilimia hasi 1 mwaka 2020. Pato halisi la taifa GDP at current price limeongezeka kutoka shilingi trilioni 4.209 mwaka 2020 hadi kufikia shilingi trilioni 6.041 mwaka wa 2023. Aidha, kwa mwaka wa 2024 hadi kufikia mwezi wa Septemba, pato la taifa limefikia shilingi trilioni 6.288. Ongezeko la pato la taifa na hali ya ukuaji wa uchumi kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kumechangiwa na kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato na usimamizi wa matumizi ya serikali na kuimarika kwa sekta ya huduma, kuimarika shughuli za uwekezaji, kuongezeka idadi ya watalii waliotembelea Zanzibar pamoja na kuwepo kwa hali ya amani na utulivu nchini. Usimuache elimu aende zake, ni maneno kutoka kitabu kimojawapo kitakatifu, ikiwa na maana kuwa elimu ina faida kubwa kwa maisha ya kila siku ya wananchi, pia huchangia ukuaji wa uchumi. Serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imeipa kipaumbele sekta ya elimu kwa kujenga skuli mpya 114 zenye madarasa zaidi ya 2773 zikiwemo skuli za ghorofa ambazo ni za maandalizi, msingi na sekondari.
35.
Ujenzi wa skuli mpya 114 umekamilika na kufunguliwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo ndani ya skuli hizo kuna maabara za kisasa, maktaba zenye ubora wa hali ya juu, vyoo vya kisasa vinavyoendana na mazingira halisi ya wanafunzi, kompyuta za kusomea sambamba na ofisi za walimu. Bajeti ya elimu imeongezeka kutoka shilingi bilioni 265.5 kwa mwaka wa 2021-2022 hadi kufikia shilingi bilioni 830 mwaka wa 2024 hadi 2025, sawa na ongezeko la asilimia 212.6. Hata hivyo, bajeti ya maendeleo ya elimu nayo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 19.4 mwaka wa 2020-2021 hadi kufikia shilingi bilioni 518 mwaka wa 2024-2025. Serikali chini ya Rais Dr. Mwinyi imefanikiwa kununua jumla ya kompyuta 1500, vishikwambi 6193, projekta 500 na laptop 5250. Kati ya hizo laptop 4750 zimetolewa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha 4 na 6. Rais Dr. Mwinyi ametoa ajira mpya 3531 za walimu, huku bajeti ya elimu ya juu ikiongezeka kutoka shilingi bilioni 11.5 mwaka 2021-2022 hadi kufikia shilingi bilioni 33.4 mwaka wa 2024-2025. Hii ikisababisha ongezeko la wanafunzi wanaopatiwa mikopo ya elimu ya juu kutoka wanafunzi 4289 mwaka wa 2020-2022 hadi kufikia wanafunzi 6060 mwaka wa 2024. Wanafunzi wenye mahitaji maalum wamewekewa mazingira mazuri ya kujifunzia na kuhakikisha wazazi na walezi wao wanapewa ujuzi wa kuwalea watoto hao kulingana na mahitaji yao. Sambamba na hilo, Rais Dr. Mwinyi amefanikisha ujenzi wa skuli maalum kwa watoto wenye mahitaji maalum. Skuli hizo ni pamoja na Jendele Unguja na Pujini Pemba, ambazo zimegharimu zaidi ya shilingi bilioni 8.7. Sikia hii, madarasa 4810 Unguja na Pemba yamejengwa kwa kipindi cha miaka 4 sambamba na ununuzi wa seti 80,000 za viti na meza, huku ufaulu wa wanafunzi wa darasa la saba ukiongezeka kwa asilimia 27. Ufaulu wa mitihani ya kidato cha pili umeongezeka kutoka asilimia 76.8 mwaka 2020 hadi kufikia asilimia 94.6 mwaka 2023. Ufaulu wa mitihani ya kidato cha nne nao umeongezeka kutoka asilimia 55.4 mwaka wa 2020 hadi kufikia asilimia 85.6 mwaka 2023. Sambamba na hilo, ufaulu wa mitihani ya kidato cha sita umeongezeka kutoka asilimia 96.2 mwaka wa 2020 hadi kufikia asilimia 99.9 mwaka 2024. Yote hayo ni kutokana na uwekezaji makini wa elimu unaofanywa na serikali ya awamu ya 8.
Mie sasa hivi nimeamua kutembea na mkasi. Maana naona mtapata tabu kutafuta mikasi, nakuja na wangu kila pahali na kata. Ndugu zangu, miradi iko mingi, iko mingi tena sana.
Hakika mchango wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika sekta ya elimu ni mkubwa, kwani umefanikisha kuvuka lengo la ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka wa 2020-2025 kwa asilimia 184 mpaka sasa. Hakika kesho yetu inang'ara, na kwenye elimu Dr. Mwinyi ameweza. Afya bora ni nguzo na rasilimali muhimu katika kuchangia maendeleo ya taifa, hususan katika kuleta maisha bora na kupunguza umasikini. Katika kipindi cha uongozi wake, Rais Dr. Mwinyi amefanikisha kukamilisha ujenzi wa hospitali za wilaya katika wilaya zote Unguja na Pemba zenye vifaa tiba vya kisasa kwa bajeti ya shilingi bilioni 95.7. Hospitali hizo ni pamoja na Kivunge, Pangatupu, Kitogani, Mwera Pongwe, Jitimai, Mbuzini na Chumbuni kwa Unguja, na hospitali za vitongoji Micheweni na Kinyasini kwa upande wa Pemba, ambapo zote tayari zimekamilika na kufunguliwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa upande wa hospitali ya mkoa wa Lumumba, ujenzi wake umegharimu shilingi bilioni 29.984 ambayo ina uwezo wa kuhudumia wagonjwa zaidi ya 893,169 na kulaza wagonjwa 208 kwa wakati mmoja. Serikali imetoa fursa kwa Wizara ya Afya kuajiri watumishi wa kada ya afya 2008 mwaka wa 2024 kutoka watumishi 559 mwaka wa 2020 pamoja na wataalamu 497 wanaosomeshwa kada mbalimbali na madaktari bingwa 19 wakihitimu mwaka wa 2024. Bajeti ya dawa imeongezeka na kufikia shilingi bilioni 40 mwaka 2024-2025 kutoka shilingi bilioni 17 mwaka 2020-2021, ambapo kwa sasa vituo vya afya vinapata huduma ya dawa kila mwezi badala ya miezi mitatu. Sambamba na hilo, huduma za bima ya afya Zanzibar zimeanza kutolewa mwaka 2023. Aidha, serikali imenunua magari ya kubebea wagonjwa kutoka 10 mwaka 2020 hadi kufikia magari 26 mwaka wa 2024, sambamba na ukarabati wa vituo vya msingi 147 katika kipindi cha miaka 4. Kubwa kuliko, Bajeti sekta ya afya imeongezeka kutoka shilingi bilioni 177 mwaka 2020-2021 hadi kufikia shilingi bilioni 496 mwaka wa 2024-2025, sawa na ongezeko la asilimia 180. Mitambo miwili mikubwa ya gesi tiba imefungwa na kufanya kazi huku nyumba za wafanyakazi katika hospitali zimejengwa zenye uwezo wa kuhudumia familia 76 katika hospitali ya rufaa ya Abdallah Mzee Pemba. Serikali ipo katika hatua za mwisho za ujenzi wa nyumba za wafanyakazi katika hospitali ya Mwera Pongwe, Kitogani na Pangatupu kwa Unguja, na Pemba nyumba katika hospitali ya Kinyasini na Vitongoji ambapo ujenzi wake utagharimu shilingi bilioni 20.402. Ujenzi wa hospitali mpya umerahisisha kuondoa adha ya msongamano sambamba na uimarishaji wa mifumo ya TEHAMA ambayo imeunganishwa katika hospitali zote kwa njia ya mtandao ili kurahisisha taarifa za mgonjwa kupatikana kwa urahisi katika hospitali moja hadi nyingine, kusaidia kujua historia ya mgonjwa. Serikali imeimarisha huduma za uchunguzi kwa kuongeza vifaa vya uchunguzi katika hospitali mpya na kongwe. Vifaa hivyo ni kama vile MRI, CT scan, X-ray na ultrasound. Hata hivyo, serikali imeanza utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa vituo 10 vya afya na zahanati 35 Unguja na Pemba. Vile vile, serikali imekamilisha na kufungua maabara ya kujifunzia katika hospitali ya Lumumba ambayo imegharimu jumla ya shilingi bilioni 1.252. Hali ya upatikanaji wa huduma za afya sasa imeimarika zaidi, ambapo huduma za afya ya uzazi wa mama na mtoto imeimarika maradufu, ambapo vifo vya wazazi vimepungua. Hadi kufikia Disemba mwaka 2024, huduma za kibingwa zikiwemo za upasuaji wa nyonga, magoti bandia pamoja na huduma za kusafisha figo zimeanzishwa katika hospitali ya Lumumba Unguja na Abdallah Mzee Pemba. Huduma za neonatal ICU na ICU kwa wagonjwa mahututi zimeimarishwa katika hospitali 13 ikiwemo jengo jipya katika hospitali ya Abdallah Mzee Pemba. Afya sasa visiwani Zanzibar sio ngumu kumeza. Ni stori tamu, huku tabasamu lenye bashasha lipo kwa kila Mzanzibari. Maji ni uhai, hususan maji safi na salama. Serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imekuja na dira na maono yenye dhamira ya dhati ya kumtua mama ndoo kichwani na kupeleka huduma za maji safi na salama katika shehia zote 388 za Zanzibar. Serikali imeimarisha huduma za maji safi na salama katika shehia 36 za wilaya ya Magharibi A na B na shehia za wilaya ya Kati Unguja kupitia mradi wa uhuishaji na uimarishaji wa huduma za maji safi na salama Zanzibar unaofadhiliwa na benki ya Exim ya India kwa dola za Marekani milioni 92.2, mradi unaohusisha uchimbaji wa visima 62 na ulazaji wa mabomba kilomita 449.93. Uimarishaji wa huduma ya maji mijini na vijijini Unguja na Pemba kupitia mradi wa Ahueni ya Uviko 19 kwa gharama ya shilingi bilioni 34.2 ambao unanufaisha shehia 96 za Unguja na Pemba kwa uchimbaji wa visima 38 na uendelezaji wa visima 36 kongwe kwa asilimia 100. Ujenzi wa matangi 25 umekamilika kwa wastani wa asilimia 100 pamoja na ulazaji wa mabomba kilomita 199.42 nao umekamilika. Ujenzi wa visima 8 umekamilika na vina uwezo wa kuzalisha maji lita 890,000 kwa saa moja na kujaza tangi la Masingini lenye uwezo wa lita milioni 14 na kuhudumia wananchi wa wilaya ya Magharibi A Unguja. Hali ya uzalishaji wa maji inaendelea kuimarika siku hadi siku, ambapo kukamilika kwa miradi hii kunawezesha uzalishaji wa maji wa lita milioni 8,747,510 kwa saa moja. Kufuatia juhudi na mchango wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha Zanzibar inaimarika kwa uwekezaji wa huduma za maji safi na salama, wadau wa sekta hiyo wakamtunuku tuzo ya kimataifa ya mabadiliko ya sekta ya maji ambayo ilitolewa Machi 22 mwaka wa 2023 jijini New York, Marekani, wakati wa mkutano wa maji wa Umoja wa Mataifa. Tuzo ambayo ilipokelewa kwa niaba yake na Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Nishati ya umeme ni muhimu katika kujenga msingi wa uchumi wa kisasa wa taifa linalojitegemea. Kwa kulitambua hilo, serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na nahodha wetu Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imefanikisha usambazaji wa huduma za umeme katika vijiji 222, 139 Unguja na Pemba 83, sawa na zaidi ya asilimia 72 ya vijiji 305 vilivyotakiwa kuunganishwa na huduma hiyo. Serikali ikafanikiwa kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025 kwa kupunguza gharama za uunganishaji wa huduma za umeme kutoka shilingi 464,000 hadi shilingi 200,000 kwa wateja wasiozidi urefu wa mita 30, kutoka shilingi 1,700,000 kwa wateja wenye nguzo moja hadi kufikia shilingi 200,000. Hii imerahisisha wananchi wengi kupata kuunganishiwa huduma ya umeme. Changamoto iliyokuwa inawasumbua wananchi na wawekezaji juu ya upatikanaji wa huduma hafifu ya umeme imetatuliwa baada ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kufanikisha ujenzi wa vituo vya kuongezea nguvu ya umeme katika maeneo ya kusini na kaskazini Unguja na Pemba. Zanzibar ni utalii na utalii ni Zanzibar. Hakuna wa kubishana na hilo, vinategemeana kama kiu na maji, na ndiyo maana sekta hii inaendelea kuwa sekta mama kwa uchumi wa nchi. Sekta hii inachangia pato la taifa kwa asilimia 30 na imetoa ajira rasmi 33,000 na ajira zisizo rasmi 66,000 na kuchangia fedha za kigeni kwa asilimia 80. Katika uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, yameshuhudiwa mafanikio makubwa yanayoonekana wazi na yenye tija kwa sekta hii mama, ambapo idadi ya watalii imeendelea kuongezeka kutoka watalii 260,644 mwaka 2020 hadi kufikia watalii 736,755 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 183. Hivyo watalii waliotembelea Zanzibar tangu mwezi Januari mwaka 2020 hadi mwezi Disemba mwaka 2024 imefikia watalii 2,317,941. Mashirika ya ndege yameongezeka kutoka matano mwaka 2020 hadi kufikia mashirika 80 mwaka 2023. Baadhi ya mashirika hayo ni kama vile KLM, Air France, Global Airways, Hi Fly, Neos na Oman Airways yenye abiria wengi wa kimataifa wanaotua Zanzibar. Hii inaashiria kuwa Zanzibar ni sehemu nzuri na salama ya biashara ya utalii. Katika kipindi cha uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Zanzibar imeingia katika ushindani wa visiwa bora vya utalii ulimwenguni.
huku miradi ya utalii ikiongezeka kutoka miradi 995 hadi kufikia 1695. Serikali imeendelea na jitihada zake za kukifungua na kukitangaza kisiwa cha Pemba kiutalii kwa kushiriki katika maonyesho mbalimbali ya kitalii na uwekezaji. Matamasha makubwa ya utalii kama vile Fahari ya Zanzibar, Sauti za Busara, Tamasha la Kizimkazi, Mwaka Kogwa, Tamasha la vyakula vya asili pamoja na tamasha la utalii na utamaduni yamefanywa huku yakileta tija ya wazi wazi katika kutafsiri kwa vitendo utamaduni wa Mzanzibari. Aidha, katika uhifadhi na uendelezaji wa urithi wa dunia, serikali inaendelea na ujenzi wa awamu ya pili ya mradi wa Darajani Souk ambao unahusisha maduka na ofisi pamoja na kukamilisha ukarabati wa soko kuu la Darajani ambapo kukamilika kwake kutaongeza uzuri na muonekano wa mji mkongwe. Serikali ya Zanzibar imefanikisha utafiti wa ikolojia katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba ili kujua upana wa historia na maeneo yake, uimarishaji wa maeneo ya mji mkongwe. Pia serikali imefanikisha matengenezo ya makumbusho mbalimbali ikiwemo makumbusho ya wanyama Unguja na makumbusho ya Chake Chake. Katika kipindi kifupi tumeshuhudia ujio wa watu mashuhuri wakiwemo waigizaji wa filamu kutoka China na India pamoja na wachezaji wa kandanda wa vilabu vikubwa duniani kuja kuifurahia na kuwa na nia ya kuwekeza Zanzibar. Ukweli ni kuwa miaka inavyozidi kwenda mbele na ndivyo watu wanaongezeka. Hivyo matumizi ya barabara, bandari na huduma za mawasiliano nazo zinaongezeka. Kwa kuwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ana majibu ya maswali yote, amefanikisha kuiunganisha na kuileta Zanzibar pamoja kwa kuimarisha, kuboresha na kujenga upya barabara za ndani zenye urefu wa kilomita 275.9 Unguja na Pemba, ujenzi wa barabara za mijini kilomita 100.9, ujenzi wa barabara kuu zenye urefu wa kilomita 277 Unguja na Pemba. Barabara ya Wete Chake ujenzi wake unaendelea. Ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 100.9 umefika wastani wa asilimia 53 ya utekelezaji wake, kilomita 80.25 kati ya kilomita 100.9 zinajengwa. Rais Dr. Mwinyi hakuishia hapo, amefanikisha kuanza ujenzi wa barabara ya juu yaani flyover katika makutano ya barabara ya Mwanakwerekwe na Amani, lengo likiwa ni business center na uwekaji kurukia ndege kwa viwango vya hali ya juu pamoja na ujenzi wa mikahawa, huku upembuzi yakinifu ukifanywa kwa ajili ya kuanza kwa ujenzi wa Terminal 4. Sambamba na hilo, idadi ya abiria wanaotumia uwanja wa ndege wa Sheikh Abeid Amani Karume imeongezeka kutoka abiria 753,399 mwaka 2020 2021 na kufikia 2,140,000. Karume umepanda hadhi ya kimataifa kutokana na wingi wa wageni na huduma bora zinazotolewa na kusababisha kupata tunzo ya kuwa kiwanja bora barani Afrika kinachohudumia abiria wastani milioni 2 kwa mwaka 2023. Dkt. Mwinyi ndani ya uongozi wake amefanikisha kuanza ujenzi wa bandari jumuishi ya Mangapwani, uimarishaji wa bandari ya Mkokotoni, uimarishaji wa bandari ya Mkoani, ujenzi wa bandari ya Shumba mjini, ujenzi wa bandari ya Wete, uimarishaji wa bandari ya Malindi pamoja na ujenzi wa bandari ya Fumba ambayo imeanza kutoa huduma. Bandari ya Mkoani kisiwani Pemba tayari imeanza kupokea meli kubwa za makonteina kutoka nje ya nchi na kupunguza gharama kwa serikali na wananchi kupitia upatikanaji wa bidhaa. Serikali tayari imetoa vitalu ambapo kwa sasa kampuni ya United Petroleum ya Bakhresa Imekamilisha ujenzi wa ghala la kuhifadhia mafuta pamoja na kuweka miundombinu ya upokeaji, usafirishaji na uhifadhi wa mafuta na gesi. Hata hivyo, serikali ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha ununuzi wa boti za mwendo wa kasi kwa ajili ya safari za Dar es Salaam, Tanga, Pemba na Unguja ili kuondoa adha na usumbufu wa usafiri kwa wananchi. Wafanya biashara wadogo na hata wakati ni nyenzo muhimu kwa maendeleo ya taifa. Kuwepo kwa mazingira mazuri ya wao kufanya kazi zao za kila siku kunaongeza ufanisi wa kile wanachokifanya kwa mapana yake. Rais Dr. Mwinyi amefanikisha kuboresha mazingira ya kazi kwa wafanyabiashara ambapo masoko makubwa ya kisasa yamejengwa katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Baadhi ya masoko hayo ni pamoja na soko la Mwanakwerekwe lenye uwezo wa kuchukua wafanyabiashara zaidi ya 5,000, soko la Jumbi na soko la Chuini. Lengo la ujenzi wa masoko hayo ni kuwawekea mazingira mazuri wafanyabiashara kwa kuwaondosha katika mfumo genge. Ujenzi wa masoko hayo umekwenda sambamba na ujenzi wa vituo vya wajasiriamali zaidi ya 14 Unguja na Pemba. Hii ni utekelezaji wa ahadi alizowaahidi wananchi wakati wa kampeni. Kubwa kuliko, Rais Dr. Mwinyi kupitia wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi amefanikisha kutoa mikopo ya biashara kwa wajasiriamali na wafanyabiashara isiyokuwa na riba kwa zaidi ya shilingi bilioni 34.964. Mikopo hiyo imewanufaisha wananchi zaidi ya 24,000 na kuzalisha ajira mpya 75,000. Hata hivyo, serikali imefanikiwa kuelimisha wajasiriamali pamoja na kujenga vituo 6 na ukarabati wa vituo 4 vya ushauri wa biashara kwa wajasiriamali. Aidha, serikali imefanikiwa kuwawezesha wawekezaji wa ndani kwa kuwapatia mikopo isiyokuwa na riba yenye thamani ya shilingi milioni 300 kwa kila mwekezaji, sambamba na kuwaunganisha wawekezaji wa ndani kutumia fursa za uwekezaji zilizopo Afrika Mashariki, jumuiya nyingine za kikanda na kimataifa. Katika hatua nyingine ya kuboresha huduma za jamii, serikali imefanikiwa kujenga vituo vya daladala Michamvi na Kijangwani Unguja na Kinowe Konde mkoa wa Kaskazini Pemba. Zanzibar imezungukwa na bahari na hii ni rasilimali na nyenzo muhimu sana kwa maendeleo endelevu ya nchi. Serikali ya awamu ya 8 ikaamua kuweka kipaumbele katika matumizi bora ya rasilimali za bahari kwa kuunda Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi ili kuleta tija kwa Wazanzibari. Katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, miradi mbalimbali yenye tija na sekta hii imetekelezwa na kuwanufaisha wavuvi, wakulima na wananchi kwa ujumla. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa kiwanda cha kusarifu mwani cha Manangwe chenye uwezo wa kuchakata tani 30,000 za mwani mkavu kwa mwaka na kimegharimu jumla ya shilingi bilioni 8.5 ambacho kinatarajiwa kutoa ajira rasmi 25,000 huku ajira zisizo rasmi zikitarajiwa kufikia takriban 66,000. Lengo la ujenzi wa kiwanda hicho ni kuliongezea thamani zao la mwani na kuwanufaisha wakulima. Hata hivyo, serikali imeanza ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza chakula cha samaki katika eneo la Kama, Unguja. Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanikisha kutoa boti 1077 kwa wakulima wa mwani na wavuvi zaidi ya 5,000, ambapo ndani ya boti hizo kumefungwa vifaa mbalimbali vikiwemo vifaa vya kutafuta samaki, yani fish finder, GPS, mishipi, nyavu pamoja na makoti ya kujiokolea, yani life jackets. Hata hivyo, kipindi kifupi cha uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kimekuwa cha neema hasa kwa uzalishaji wa samaki kwa asilimia 89.6. Jumla ya vifaranga milioni 1 na ni haiba na mandhari nzuri ya kuvutia, ni haiba na mandhari nzuri ya kuvutia kwenye viunga Vyake Unguja na Pemba ni moja kati ya sababu inayovifanya visiwa hivi kuwa ni sehemu yenye fursa za uwekezaji katika sekta mbalimbali kama vile utalii, viwanda, biashara, afya, michezo, elimu, kilimo na makazi. Fursa hizi za uwekezaji zinachangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la ajira kwa vijana sambamba na kuingiza pato la taifa na kuwa kichocheo muhimu cha kukuza uchumi wa nchi. Sekta hii imewekewa mkazo na serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ili iwe na tija kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, ambapo hadi sasa zaidi ya miradi 424 imesajiliwa na kuwekezwa yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 5.9 na kuzalisha ajira rasmi zaidi ya 22,382, huku ajira zisizo rasmi zikiwa zaidi ya 100,000. Kuongezeka kwa miradi kunatokana na maboresho ya sheria ya uwekezaji ambayo sasa imeondoa changamoto kwa wawekezaji na kuweka mazingira wezeshi bila bughudha yoyote. Maboresho hayo yanatokana na kuwepo kwa sheria mpya ya uwekezaji namba 10 ya mwaka 2023. Serikali haikuishia hapo katika kuhakikisha visiwa vidogo vidogo vinakuwa na tija kwa taifa. Ndiyo maana ikaruhusu uwekezaji katika visiwa hivyo, ambapo tayari miradi 16 imewekezwa kwa dola za Kimarekani milioni 377 na laki 5. Serikali ya awamu ya 8 imefanikiwa kuimarisha maeneo huru ya kiuchumi kwa kuanza ujenzi wa Logistic Park katika eneo huru la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sheikh Abeid Amani Karume. Maboresho hayo yameinua ari na kuongeza kasi na matarajio makubwa, huku tabasamu nono likionekana kwa wafanyabiashara, wafanyakazi, sekta binafsi na serikali kwa ujumla. Ukweli ni kwamba kwenye michezo upele ukampata mkunaji. Chini ya umri wa miaka 15, Karume Boys imetoa ubingwa wa mashindano yanayosimamiwa na CECAFA yaliyofanyika nchini Uganda mwaka 2023 na kuiletea heshima kubwa Zanzibar. Kupitia sekta hii, serikali imefanikisha kutenga shilingi bilioni 188.657 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi muhimu ya maendeleo, ikiwemo uimarishaji wa viwanja vya michezo, ujenzi wa nyumba za sanaa, programu ya utoaji wa matangazo na ununuzi wa mitambo ya uchapaji. Ndiyo maana hata kwenye muziki, serikali ya awamu ya 8 imefanikiwa kununua vifaa vya kisasa vya studio Raha Leo sambamba na kuingiza taarabu asilia kwenye urithi wa dunia.
Katika orodha ndefu ya mambo mazuri yaliyofanywa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ni pamoja na kuwaongezea pensheni jamii wazee kutoka shilingi 20,000 hadi shilingi 50,000 sawa na asilimia 150. Sambamba na hilo, Rais Dr. Mwinyi ameongeza kima cha chini cha pensheni ya wastaafu kwa asilimia 100 kutoka shilingi 90,000 hadi shilingi 180,000. Katika kipindi kifupi cha uongozi wa Rais Dr. Mwinyi amewahakikishia wazee wanapatiwa huduma za msingi bila usumbufu kwa kuwatengenezea vitambulisho ambavyo vitawapa unafuu wazee katika huduma za jamii kama vile usafiri na viwanja vya burudani na huduma za afya. Serikali imeanzisha mfumo wa Sema na Rais Mwinyi SNR ukiwa na lengo la kuwasaidia wananchi kueleza changamoto na kero zao ili kupatiwa ufumbuzi, ambapo hadi kufikia mwaka 2024 jumla ya malalamiko 14,418 yamepokelewa na malalamiko 10,657 sawa na asilimia 74 yamepatiwa ufumbuzi. Sambamba na hilo, serikali imeandaa kanzi data ya kukabiliana na maafa kwa ajili ya kutunza takwimu za majanga na maafa. Serikali imerekebisha mshahara kwa watumishi wote wa serikali na hata sekta binafsi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa ni mkombozi wa Wazanzibari kwenye kila sekta kwa kusimamia na kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Vicheko, tabasamu na kujiamini ndiyo yamekuwa maisha ya Wazanzibari, kwani kila mahali wanapopita wanakutana na makelele ya maendeleo, maendeleo, maendeleo. Maendeleo yanawafuata kwa kasi. Siku hizi sio tena kuzitafuta fursa kwa nguvu, bali fursa zinawafuata wenyewe wakazi wa Zanzibar.
Tutazungumza kwa vitendo, majina yetu yatabadilika. Nilikuwa Hussein Mabati, sasa hivi Hussein Maghorofa, na nawaambia bado mtakuja kuniita Hussein Mabarabara, mtaniita Hussein Mahospitali, mwisho mkishatanabahi mtasema Hussein Maendeleo.
CCM oye!